Wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege zaidi ya 70 watapewa mafunzo ya awali ya ulinzi na usalama yakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba abiria na mizigo inayosafiri au kuingia nchini inakaguliwa kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa na mamlaka husika zinazosimamia usafiri wa anga ulimwenguni. Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kasim, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamil Bakari amewataka washiriki wa mafunzo hayo wasirizike tu na mafunzo bali wanatakiwa wazidi kujifunza zaidi ili kuwa na ufanisi.
Nawaasa sana washiriki wa mafunzo haya ambao ni nyinyi ma security officers na wote wale wafanyakazi ambao wanafanana na kazi ambazo mtazifanya nyie, msitosheke tu, msiridhike na haya mafunzo ambayo yatatolewa kwa wiki moja, kwa siku 12. Bado mujiongeze. Kiswahili cha siku hizi cha vijana nasema lazima mjiongeze. Mjiongeze kwa maana kwamba muwe na hamu ya kuhakikisha kwamba mnajifunza zaidi. Msije mkatosheka mkaona kwamba nimepata mafunzo siku 12 haya yanatosheleza kufanya kazi zenu kwa ufanisi. Ni sawa kwa basic purpose, sawa, mtaweza kufanya hivyo, lakini nadhani kuna haja ya kujiongeza zaidi na kuweza kutafuta elimu zaidi katika maeneo yenu mnayofanya kazi, taaluma ambayo itasaidia kuongeza ufanisi katika shughuli zenu za ulinzi wa abiria pamoja na mizigo yao katika kiwanja hiki cha ndege. Na bahati nzuri siku hizi taaluma imekuwa rahisi kupatikana, imekuwa rahisi sana kupatikana. Mimi binafsi ni sawa, tunaweza tukakusanyana hapa, inasaidia kwa sababu tunapata kubadilishana mawazo, lakini siku hizi unaweza hata ukajisomea mwenyewe. Kwa hivyo mujipe muda, pamoja na kwamba najua mna kazi kwa muda mrefu, kwa masaa 8 mtakuwa mko kwenye kazi, lakini mtenge muda maalum ambao mnasema huu tutauweka kwa ajili ya kuongeza taaluma, kuongeza elimu ambayo itatawezesha kufanya kazi zangu kwa ufanisi.
Aidha, ametumia nafasi hiyo kushukuru mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kuweza kutatua changamoto zilizokuwepo hapo nyuma, pamoja na kuahidi kuendelea kushirikiana nao ili kufikia lengo walilokusudia.
Nitumie fursa hii kuipongeza sana mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kuzifanyia kazi baadhi ya changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinaikabili mamlaka hii ya uwanja wa ndege. Na kwa mnasaba huo nishukuru sana bodi ya wakurugenzi ambayo ndio msimamizi wa watendaji viongozi wa mamlaka hii ya uwanja wa ndege. Inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya ujumla wake katika viwanja vyetu vya ndege.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Hamdani Omar Makame amesema kuwa wanatarajia wanaowapa mafunzo hayo watafanya kazi zao kwa mujibu wa mafunzo waliopatiwa.
Tunachokitarajia kwamba utaifanya kazi hii kwa mujibu wa mafunzo utakayopewa. Ni vizuri ukachanganya na akili yako, lakini usiache akili yako peke yake ikakuendesha katika hayo kazi utakayokwenda kuifanya. Itumia akili yako kuyapata haya mafunzo, halafu kisha changanya na busara zako ndio ifanye hii kazi yetu. Ni msingi sana kupata mafunzo, na ndio maana kadri mtakapokuwa mnakwenda, basi ikimalizika mafunzo haya yatakuja mafunzo mengine. Na bahati nzuri mkuu wa chuo ametaja mafunzo mengi hapa, na hata haya mafunzo mamoja ambayo mnafanya, lakini kuna vingoji vingi humu vinakufanya wewe tukuandae kwamba hasa ni kweli mlinzi. Na zaidi ya hayo tunaandaa pia na mafunzo mengine ambayo yatahakikisha na kweli unakuwa mlinzi.
Naye mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania Aristide Kanje amesema kuwa katika mafunzo hayo yapo mambo ya umuhimu zaidi ambayo wameongeza ili kuweza kuwasaidia wafanyakazi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Katika kuboresha haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vitu ambavyo tumeviongeza. Haya ni mafunzo ya awali wanayofanya, lakini tunajua kwamba hawa ndio nguzo, ndio msingi katika kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa salama. Kwa hiyo kwa maelekezo ya National Civil Aviation Security Committee, kuna vitu vipya ambavyo tumeviongeza katika hizi kozi, ikiwa ni mojawapo ya namna ya kudhibiti madawa ya kulevya, madini na nyara za serikali. Baada ya kukaa na National Civil Aviation Security Committee, tuliona kwamba ni vitu ambavyo Wanakuwa wengi wa walinzi wa viwanja vya ndege hawayatambui namna ya kuvitambua. Kwa hiyo tumeviongeza kwenye hii program ili kuboresha. Kama nilivyosema, kwa lugha ya kitaalamu wanaita ni contrabands. Kingine tulichokiongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mafunzo haya ni namna ya kujua mienendo ya watu kwenye viwanja vya ndege. Watu wanaotumia kwenye viwanja vya ndege wanaweza kaja kwa malengo ambayo sio mazuri. Sasa tunawafundisha namna ya kuweza kutambua watu wenye mienendo ambayo sio sahihi katika viwanja vya ndege. Lakini vile vile ambayo tunaita behavior detection kwa lugha ya kitaalamu. Lakini kingine kilichokiongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo ya utambuzi wa silaha mpya ambazo ni vigumu kuzibaini, ambazo tunaziita unconventional weapons. Siku hizi tunajua kuna silaha za aina nyingi ambazo ni za kisasa. Mtu anaweza akasema vitu vidogo vidogo ameviweka mfukoni na usiweze kutambua. Kwa hiyo imeinclude kwenye mafunzo haya ili waweze kuzitambua anapokuwa wamefanya mafunzo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama nilivyosema, mafunzo haya ni moja ya professionals ambazo wakiwa nazo zitawasaidia katika kukua wao katika sekta ya usafiri wa anga.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.